Mtazamaji wa Aminifu TV, karibu uweze kusikia ujumbe maalum kabisa wa siku ya wafanyakazi tarehe mosi mwezi Mei mwaka huu 2023 kutoka kwa Mhashamu Baba Askofu Methodius Kilaini, msimamizi wa kitume wa Jimbo Katoliki Bukoba. Yote haya unaletewa na Aminifu TV pekee pekee, lakini usiache kusubscribe ili uweze kuendelea kupata matukio mengine mazuri kama haya ya kanisa, lakini pia mambo ya miito na mambo ya familia kutoka Aminifu TV.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuja mbele yako kwa maombezi yake Mama Maria, kwa namna ya pekee kuwaombea wafanyakazi mahali popote walipo, ili Mtakatifu Yosefu mume wake Mama Maria, ambaye alitunza familia yake, aweze kuwa pamoja nao, aweze kuwaombea, aweze kuwatia nguvu katika kazi zao, ili waweze kupata namna nao ya kutunza familia na kuendeleza taifa letu. Tunaomba yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amina. Wapendwa, wapenzi wa mama yetu Mama Maria, ambao kila siku tunamuomba mama, kila siku mama anatubeba na kila siku mama yuko pamoja nasi, na vile vile ambao ni wapenzi wa utume wake, hasa kwa namna ya pekee kupitia vyombo vyake teule, Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, pamoja na mshirika wake Radio Mbiu, sauti ya faraja inayotokea kule Kagera. Na kukaribisha kwa mara nyingine tena tutafakari juu ya Mama Maria. Na tunapotafakari juu ya Mama Maria, tunatafakari juu ya mwanaye, tunatafakari juu ya kanisa, tunatafakari juu ya Mungu, kwa sababu Mama Maria ni mama wa Mungu. Na tuone makuu mengi ambayo ametutendea na anaendelea kututendea, na tumwombe ili tuweze kuwa tena karibu zaidi naye, ili tuweze kuwa tena pamoja naye. Jumapili iliyopita tulitafakari juu ya simulizi la wale wanafunzi waliokwenda Emmaus na kuona kwamba walimtambua Bwana wetu Yesu Kristo katika kuumega mkate. Tulisoma hasa kipande kidogo kutoka Luka 24:30 mpaka 33. Ikawa walipokuwa wameketi nao chakulani, alitwaa mkate akaubariki, akaumega, akawapa. Wakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Wakaambizana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapa alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu. Na walipokwenda Yerusalemu wakawaelezea jinsi walivyomtambua katika kuumega mkate. Tuliona umuhimu wa Ekaristi Takatifu kama kiungo cha kanisa na waamini wake. Tuliona umuhimu wa kila Mkristo Jumapili kuungana na wengine katika kusherekea na kuadhimisha Ekaristi Takatifu, na hata na siku nyingine, hasa kwa namna ya pekee sikukuu na muhimu za kanisa, kama anavyotuambia Mtakatifu Paulo katika barua yake ya kwanza kwa Wakorinto sura ya 10 aya ya 17, kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Hivyo Ekaristi inamleta Kristo ndani mwetu kiasi kwamba kwetu kuishi ni Kristo. Ekaristi inatutuma vile vile kwenda kuinjilisha na kupeleka neno la Mungu kwa wengine. Hauwezi kushiriki Ekaristi Takatifu na ukabaki peke yako. Hapana, unapeleka ile neno la Mungu kwa wengine, unalisambaza kwa wengine na unalihubiri kwa wengine, kama anavyotuambia tena katika barua ile ile ya kwanza ya Korinto sura ya 11 aya ya 26, maana kila muulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Tunaitangaza kila mahali ambapo tunakwenda. Na tuliona kwamba Mama Maria ni mama wa Ekaristi, ndiye aliyempokea Bwana wetu Yesu Kristo kama mtu na kama Mungu ndani ya tumbo lake, na yeye ndiye anayetuunganisha na mwanaye, mwana wa Ekaristi. Hivyo kwa namna hiyo, katika kipindi kile kilipita tuliona sisi tuwe wana wa Ekaristi. Hata kama hauwezi kushiriki Ekaristi, walau usikose kushiriki sadaka takatifu ya misa, walau Mungu baadaye aweze kupa nguvu ya kujifungua vile vifungo vinavyokufunga usiweze na wewe kupokea Ekaristi takatifu. Na tarehe 1 Mei ni siku ya wafanyakazi, na Mama Kanisa aliweka siku ya wafanyakazi chini ya ulinzi wa Mtakatifu Yosefu mfanyakazi na mlezi wa familia. Na wiki hii ambapo wafanyakazi wote tarehe 1 wanakuja kusherehekea siku ya wafanyakazi, na sisi tuungane nao tukiomba na tukishiriki na Mtakatifu Yosefu katika kuadhimisha siku ya wafanyakazi, kwa sababu toka mwanzo Mungu aliumba dunia, aliweka binadamu na kumwelekeza aitawale na kuiendeleza. Ukienda kitabu cha Mwanzo sura ya 1 aya 28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendapo juu ya nchi. Binadamu aliwekwa aiendeleze hii dunia, auendeleze huu ulimwengu. Kufanya kazi sio adhabu, hapana. Adhabu ni kule kuifanya kwa shida, kutoipenda, kuwa na mazingira magumu ya kufanyia kazi. Lakini kazi yenyewe, kuendeleza nchi kwenyewe, kuendeleza maumbile, ilikuwa ni kazi aliyotupa toka katika uumbaji, ili twende tukazae na kuongezeka na tukaitiishe. Na kuitiisha dunia ni kuiendeleza, yaani dunia isitutawale sisi, bali sisi tuitawale dunia kwa jina la Bwana, kwa sababu sisi tumeumbwa katika mfano wa Mungu. Hivyo na sisi tunakuwa sehemu ya uumbaji, tunaendeleza uumbaji wa Bwana. Na familia takatifu ilikuwa ni mfano mzuri. Hata Yesu aliporudi nyumbani kwake alitambulika kama mwana wa mseremala. Hiyo familia takatifu inakuwa mfano wa kazi. Ukisoma katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 13 aya 54 mpaka 55, na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa seremala? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu? Hivyo naona kwamba wanajua kwamba yeye ni mtoto wa seremala na mama yake Mariamu ni mke wa seremala. Walimjua hivyo, na ndio sababu wanashangaa. Hivyo na sisi vile vile tunapaswa kuingia katika hali hiyo hiyo, hali ya familia takatifu katika kazi na kuwa watenda kazi, kwa sababu kazi ni heshima. Kazi ni heshima. Kanisa linafundisha kwamba kazi sio tu namna ya kujipatia kipato na kujikimu, bali ni kushiriki katika uumbaji wa Mungu. Hivyo kazi ni heshima. Kila mtu aheshimiwe katika kazi yake. Kila mtu awe na uwezekano wa kufanya kazi. Hii na mambo matatu. Jambo la kwanza ni kila mmoja wetu ajisikie ulazima wa kufanya kazi, awe tayari kufanya kazi. Ya pili ni kwamba kila mtu katika kazi anayoifanya iliyo halali tumheshimu. Tusidharau kazi ya mtu, tusidharau kazi ya mtu. Yeye kama analima, tuheshimu kulima kwake. Kama ni daktari, tuheshimu daktari wake. Kama ni mwalimu, tuheshimu walimu wake. Kama ni mwanasiasa, tuheshimu siasa yake, mradi aifanye kazi hiyo vizuri, mradi aifanye kazi hiyo vizuri. Na tatu, kila mmoja apate haki na uwezekano wa kufanya kazi. Pawepo na mazingira yanayomfanya mtu aweze kufanya kazi, aweze kufanya kazi, kwa sababu kutofanya kazi ni balaa. Kukaa bila kufanya kazi ni balaa. Hivyo kila mmoja apate fursa ya kufanya kazi. Na Kanisa Katoliki katika mafundisho yake ya jamii, yaani mafundisho ya kijamii ya Kikatoliki, yanatuita sisi sote kufanya kazi kwa faida ya wote, kusaidia kujenga jamii yenye haki, kudumisha hadhi ya maisha ya binadamu na kuinua ndugu na dada zetu maskini na wanyonge. Hiyo ni muhimu sana, kwamba sisi sote tufanye kazi, na kazi sio tu kwa ajili ya mimi binafsi, lakini unafanya kazi kwa ajili ya familia yako. Baba wa familia anapofanya kazi anafurahi kama anaweza kutoka kazini, ameshahenya, ameshafanya kazi yote, akaleta mkate pale mezani, familia yote ikala, akala yeye, akala watoto, akala mke wake, au huenda hata mara nyingine na watoto wa ndugu zake kama ana uwezo. Hiyo ndio furaha. Furaha sio kwamba wewe unafanya kazi, unakula, unashiba, unasaza. Furaha ni kwamba ile kazi yako inaweza ikawasaidia wewe, ikasaidia na wengine, kuanzia na familia yako, huenda hata na wengine ambao sio familia yako, na wenyewe kuweza kuwasaidia. Kama Mungu amekupa uwezo, saidia na wengine. Kama Mungu amekupa uwezo, usambaze ule uwezo. Hiyo ndio kitu muhimu sana katika kazi. Hiyo kazi haina ubinafsi. Kazi kwa ya ubinafsi haina heshima ile, haina heshima ile, inaua. Kazi ya ubinafsi inaua, lakini kazi inayofaidi wengine Inaleta neema, inaleta hata moyoni mtu anajisikia vizuri kwamba nimefanya kazi, nimeweza kuwalisha watoto wangu vizuri, nimeweza kuwavika watoto wangu vizuri, nimeweza kumvika mke wangu vizuri, labda kwa sababu nina uwezo zaidi tena, hata na yule mtoto wa ndugu yangu naye nimemvisha, hata na mtoto wa shangazi nimemvisha. Kama unaweza fanya, Mungu amekubariki. Mungu amekubariki. Ukiwa mchoyo, kazi yako haitakufaidi. Kazi itakufaidi kama utaitumia kazi yako hiyo kusaidia wewe na kusaidia na wengine. Ndiyo kazi. Kazi usaidie. Ili na wewe unapokuwa hauwezi, nawe wakusaidie, nawe wakusaidie. Utakuwa na haki ya kusaidiwa, lakini na wewe vile vile ujisikie kwamba unaweza ukasaidia. Hayo ndiyo mafundisho ya kijamii ya kanisa. Mafundisho ya kijamii ya kanisa yanatufundisha tena kwamba tunza maumbo ya Mungu. Ulimwengu ambao Mungu aliumba umekabidhiwa kwetu sisi sote. Usimamizi wetu wa dunia ni aina ya kushiriki katika tendo la Mungu na kuunda na kudumisha ulimwengu katika matumizi yetu ya uumbaji. Lazima tuongozwe na wasiwasi wa vizazi vijavyo. Tunaonyesha heshima yetu kwa Muumba kwa kujali uumbaji. Maanake sisi sote lazima tujali uumbaji, tusiharibu hii dunia, tusiharibu hii dunia. Tena hii sio kwa ajili tu ya mtu binafsi, lakini hata kwa ajili ya jamii nzima na nchi nzima na serikali. Ijue kwamba lazima hii sisi tumepata dhamana ya kutunza dunia hii kwa ajili yetu sisi na vizazi vijavyo. Waliokwenda kabla yetu sisi walitunza hii dunia, ndio sababu tunaishi. Lakini sisi tukiiharibu, tukaharibu vyanzo vya maji katika kufanya kazi, eti unalima unalima, vyanzo vya maji vyote vinakauka. Wewe hautaweza kuishi vizuri na vizazi vijavyo vitakuwa tumeviharibia kabisa. Unachimba madini, unaingiza sumu kwenye maji. Hiyo sio kazi. Kazi inapaswa kuheshimu uumbaji, kwa sababu ukiingiza sumu kwenye maji unawaharibu wanyama, unaharibu watu, unaharibu uumbaji mzima. Ndio nasema kazi iwe ya kutunza uumbaji, tuendeleze uumbaji. Ndio aliyotuambia Mungu alipoumba binadamu akasema, na kuweka dunia hii, uitiishe hii dunia ili iweze kuendelea kuwa mfano wa mimi, mfano wa mimi. Ndivyo kazi tunayofanya iwe kazi ya kutunza uumbaji. Kutunza uumbaji ni kutunza na wenzako, na kutunza wenzako, kuwasaidia wenzako. Hiyo ni kutunza uumbaji. Ili uumbaji uende vizuri. Kama unafanya kazi unapata mshahara, lakini kazi yako ni kutoa mimba za watu, haukutunza uumbaji. Kazi yako ni laana, kazi yako ni laana, kazi yako ni kuua. Kama unapata kazi ya kuua, hiyo sio kazi, ni laana. Unasema mimi nafanya kazi, kazi yangu ni kuharibu watu. Hapana, hiyo ni laana, hiyo ni laana, sio kazi. Unakuwa unafanya kazi ambayo sio. Unasema nafanya kazi ni malaya, unakwenda kuharibu ndoa za watu. Hiyo sio kazi, hata kama inakupa kipato, kipato hicho sio halali, kipato hicho ni kibaya. Hivyo tufanye kazi ya kutunza uumbaji, ya kutunza maadili na ya kutunza kilicho kizuri. Hiyo ndiyo kazi ambayo Mungu anatupa, ndiyo kazi anayotaka tuifanye. Tunapoadhimisha siku ya wafanyakazi, lazima tukumbuke hilo, lazima tukumbuke hilo kwamba Mungu anataka kazi iwe heshima, anataka kazi iwe heshima, na kazi ikiwa heshima, hapo tutaweza kwenda mbele na tutaweza sote kulindana. Na kazi ifanywe kwa utauwa. Katika Mtakatifu Paulo kwa Korinto sura ya 3 aya 23 mpaka 24, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwamba Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi mnaotumikia Bwana wetu Yesu Kristo. Narudia tena, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana na si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi mnamtumikia Bwana Kristo. Hivyo kila kazi unayofanya ujue kwamba Mungu yuko pamoja nawe, Mungu yuko pamoja nawe na anataka uifanye vizuri, anataka uifanye kwa utauwa. Kama una kazi ya madaraka lakini unawanyanyasa watu, unapata rushwa au unapata nini, ya hapo haukuifanya kwa utauwa, hapo haukuifanya kwa utauwa. Anayotuambia hilo, kila kazi unayoifanya kwa kwamba hii Mungu kazi unayoifanya anapendezwa nayo, kazi unayoifanya inakwenda vizuri kwake.
Hiyo ni muhimu sana, na hilo tukilitimiliza, hapo kazi itakuwa nzuri, hapo kazi itakuwa nzuri. Kazi ni wajibu. Mtakatifu Paulo anasema sura ya pili wa Tesalonika aya ya 3 mpaka ya 10, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwako kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi na asile chakula. Kazi ni lazima, kazi ni wajibu. Hiyo ni muhimu sana, hiyo ni muhimu sana. Kila mara nawaambia watu, jamani, wewe jitazame. Hata na mimi kama askofu, hata na padre, hata na mtawa, hata na mlei, tena ndio zaidi. Unafanya kazi katika siku yako kwa siku, Jumatatu mpaka Ijumaa, unafanya kazi masaa mangapi kwa siku? Useme kwa kweli, kwa siku hapa nimefanya kazi, sio tu kurandaranda, nimefanya kazi, nimetumika. Hapo ndio unaweza kusema kweli, hapa nimejitahidi, nimefanya chochote. Ni kweli mwingine atapata mshahara mkubwa, mwingine atapata vitu vingi sana, lakini wala kile kidogo unachokipata uwe umekifanyia kazi, uwe umekifanyia kazi. Ni kweli tunataka serikali itupe kazi, lakini bahati mbaya huwezi kutaka kazi ya kuajiriwa. Kazi za kuajiriwa hazipo. Kazi za kuajiriwa hauwezi kuajiri watu milioni 60 au sio milioni 40 kama ukitoa watoto ukashika wale wote ambao miaka 18 na kuendelea juu kupanda. Hatuwezi. Lazima na sisi tujibidishe, tuone namna gani watu kufanya kazi. Na ukitaka kuwa na wajibu wa kazi, usidharau kazi, usidharau kazi. Anza na ile ndogo unayoipata, na kutokea hapo utapanda. Lakini ukitaka wewe kazi kubwa, hata kama una digrii yako, utakwenda na makaratasi, unazunguka duka mpaka duka, ofisi mpaka ofisi, maisha yako yote. Lakini kama ungeanza mahala, na wakati unaanza unatafuta na nyingine, hapo utaenda polepole, unapanda, unapanda, unapanda. Anzia mahala. Utakuta wengine, nawashukuru sana, anatoka shuleni, kazi hana, anajitolea kufundisha mara fulani, wanampa chochote. Anakuta anafundisha watoto, nakuta anafundisha shuleni, anafanya nini, lakini hataki kukaa bure tu, amengojea mpaka serikali imwajiri. Hapana, anangojea tu. Kabla hujangojea, fanya kitu, jitume. Hata yule anayekuona unajituma atapata mahali pa kuanzia, utapata mahali pa kufanya. Hata kama una kishamba pale, lima. Mimi bwana, mimi nimepata degree masters, siwezi kuchukua jembe. Kwani jembe mikono yako inakuwa mibovu kwa kulima? Lima. Wakati unalima huku unatafuta na kazi nyingine za kufanya. Ndio kazi hiyo, ndio kazi hiyo. Sisi wenyewe tu wa kwanza wa kujitafutia kazi. Wengine hawatanielewa hapa nikisema hilo. Hatutegemei kwamba serikali itakutafutia kazi kila siku, haiwezekani. Itajitahidi, ikisema imetoa kazi 40,000, sawa. 40,000 ni kitu gani kwa mamilioni ya Tanzania? Kwa mamilioni ambayo yako njiani yanatafuta kazi, wengi tu. Na shule zinatoa kila wakati. Wewe kama umetoka chuoni, jua kwamba vyuo vyote vya Tanzania kila mwaka vinatoa vyeti, kila mwaka vinatoa vyeti, na cheti chako kikuwemo. Hivyo cheti chako tu hakikutoshi kupata kazi. Unahitaji na wewe ujitume, ujitume kwanza wewe, uonyeshe kwamba unaweza. Hiyo ndio hata na waasi wa Tanzania wenzangu, na waasi wa Tanzania wenzangu, tujitume, tuwe wabunifu, tuwe wabunifu, tusingoje kupewa. Tafuta, fanya, jaribu. Kwa kujaribu tutafanya. Kuna Walatini walikuwa wanasema fabricando fit faber. Ni katika kufanya unajifunza kufanya, ni katika kufanya unakuwa fundi, lakini bila kufanya hauwezi kuwa fundi. Hivyo na sisi tunapoadhimisha siku ya wafanyakazi, lazima tuadhimishe sisi kwa kujituma na sio kudharau kazi. Tukidharau kazi, tutakaa hivyo hivyo bila kazi. Tutatafuta kazi mwaka mzima, miaka miwili mitatu, mpaka unapata mvi unatafuta kazi, kwa sababu ulidharau kazi. Watanzania wenzangu, hili ni muhimu sana kwetu, na nisisitiza kwa sababu ni sehemu ambapo kwa Watanzania kidogo tuko nyuma, hatujitumi sana, hatujitumi sana, labda kwa sababu maisha ni mazuri sana na ni rahisi sana kuishi, lakini hata hivyo lazima ujitume na uone kila mara kubuni utaenda wapi zaidi. Hasa nawaambia wale wanaotoka mashuleni, wanaokuja na vyeti na madigrii yao, mjitume, mjitume zaidi, msingoje kutumwa. Umejifunza, umepata cheti chako ili uweze kujituma. Naomba na wale wengine ambao tayari wana nafasi, wale wengine wenye makampuni, tuwasaidie vijana wetu, tuwafundishe namna ya kujituma, tuwasaidie, tuwawezeshe kile kidogo tunachoweza.
Kwa sababu na kijana bila chochote atoka shuleni, hana mtaji, hana chochote, aanzie wapi? Hata na kazi kakulima hana, hawezi kwenda polini huko peke yake ambapo hakuna mtu ndiye aanze kulima, haiwezekani. Na sisi vile vile tuwe na ulazima wa kuwasaidia, tuwasaidie, tusiwe binafsi. Kama umepewa, Mungu amekupa ili uweze kusaidia wengine. Tuwasaidie vijana wetu, tuwape nyenzo, lakini na wenyewe tuwaambie, tunawapa nyenzo kidogo, kile kidogo wewe nenda, anza, nenda. Usingoje njiani kila siku wanakupa unakula, unakupa unakula. Hapana. Usiwe mwimbaji, usiwe mwimbaji, uwe mtendaji. Ukipewa fursa uitumie vizuri, uishike vizuri. Hiyo ni muhimu sana, ndio wajibu wa kazi, ndio Mungu anataka tufanye, ndio Mtakatifu Yosefu alifanya, alipata nafasi yake akafanya. Mtakatifu Paulo alikuwa anafanya mahema, anakumbuka, anazunguka, anahubiri huku anasuka mahema, anafanya kazi. Na sisi vile vile tujitume, tufanye kazi, tusingoje kupata vya bure. Vya bure havipo, vya bure havipo. Kuna vya kufanyia kazi, kuna vya kuhenya, na usipofanya hiyo kazi haiwezekani. Hata na padre kama hawaendei Wakristo, hawatembelei, hawahudumii, hawawezi kumsaidia, hawezi kumtegemeza. Ni kila mmoja. Hiyo ni maneno kwa kila mmoja. Huwezi kuwa paroko kakaa pale parokiani unangoja tu watu wakuletee sadaka, haiwezekani. Lazima na wewe uifanyie kazi, kama anavyosema watu wale wa vijijini, wa mitii, wa mjini, wa mitaani, na sisi vile vile hivyo hivyo. Lazima tuwaendee, waone kwamba tunawahudumia, tunawafanyia kazi. Kazi ni kila mmoja na haina mwenye. Na katika kazi, chaguo la maskini na wanyonge. Maandiko yanatufundisha kwamba Mungu anajali sana maskini na wanyonge. Kanisa linatoa wito kwetu sote kuweka mahitaji ya maskini na wanyonge mbele. Chaguo hili la upendeleo kwa maskini na wanyonge linapaswa kuonyeshwa katika maisha yetu ya kila siku, katika sera za umma na sera za makampuni na sera za taasisi. Tuwasaidie. Ninapoongea maskini na wanyonge, sio wale tu ambao sio wale ambao hawana kazi, lakini nguvu wanazo. Hawa hapana, hao sio wanyonge. Hao tuwasaidie kikubwa chao. Lakini naongea juu ya wale wenye ulemavu mbalimbali wa viungo kwa namna ya pekee, wale wenye ulemavu wa viungo tuwasaidie. Yatima anataka kwenda kusoma hawezi, kama unaweza msaidie. Unakuta inasikitisha sana, unaona mtoto anamaliza shule ya msingi na akili, lakini anashindwa kwenda sekondari ambayo iko free, haulipi chochote cha ada, lakini unahitaji uwe na uniform, unahitaji uwe na kaptula, unajua na shati, na hiyo hana ya kupeleka shuleni. Na sisi tupo tunaweza na hatuwezi kumsaidia. Huo ndio wanyonge hao. Anamaliza sekondari katika shule hizi za vijijini, anapaswa kwenda kwenye shule amechagua kwenda kidato cha tano na ameshinda daraja la kwanza, daraja la pili, lakini anashindwa vile vitu vya msingi vya kwenda navyo. Tuwasaidie ili na wenyewe hao waweze kujiendeleza na baadaye waweze kufanya kazi na kutusaidia. Ndugu wapenzi, ni siku ya wafanyakazi, na kazi mojawapo ni kueneza neno la Mungu, na hiyo ni kazi kubwa sana, na mimi ndiye naifanya hiyo ya kueneza neno la Mungu na kuleta faraja kwa watu. Na hii tunaieneza namna gani? Kwa kupitia vyombo vyetu vya Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na Radio Mbiu, sauti ya faraja. Na tunapofanya kazi hiyo, tunakuomba na wewe usaidie vyombo hivi, uvieneze, nayo ni kazi nzuri itakayokuletea neema ya Mungu, na uvichangie ili viweze kufanya kazi. Bahati nzuri vinafanya kazi, na kama kuna vyombo vinavyofanya kazi, Radio Maria na Radio Mbiu vinafanya kazi na vinafanya kazi nzuri. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumshukuru mama. Mama yuko pamoja na vyombo vyake kama alivyo pamoja na wafanyakazi wote, na sisi tumsaidie huyu mama, tumichangie vyombo vyetu 100 200, hiyo namba yetu ya kampuni na namba yako unayokuwa nayo namba 15 kama mtu wa Kagera, na namba nyingine kama uko sehemu nyingine. Jamani, changia redio hizi ili ziweze kueneza neno la Mungu, ziweze kuwapa nguvu na kuwatia nguvu wafanyakazi, ziweze kuwaburudisha kwa mambo matakatifu wakitoka kazini na kuwapa nguvu za kuweza kwenda kazini katika siku inayofuata. Ee Mungu Mwenyezi, tunapokuwa tunasherehekea siku ya wafanyakazi, tunakuomba uwe pamoja nasi. Mama Maria, ulivyokuwa na Mtakatifu Yosefu alipokuwa anakwenda kazini na unamsaidia ili aweze kupata chochote, utusaidie na sisi hata katika familia zile ambazo bado zinajaribu kuona namna gani wanaweza wakapata chochote cha kuweza kuweka katika meza ya watoto wao. Wasaidie mama ili waweze kupata mbinu za kujikimu Mbinu za kufanya kazi, na wengine walio na uwezo wasikie moyo wa kuwasaidia wale ambao wana shida. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba. Tumsifu Yesu Kristu milele na milele. Amina.
Shukrani sana Baba Askofu Method Kilaini kwa tafakari ambayo umetupatia kwa juma hili na Mtakatifu Yosefu mfanya kazi, ikiwa